Today, as we celebrate World Book and Copyright Day, we celebrate the joy of reading and the power of writing and what inspires us. So join us as we talk to authors and readers, exploring what inspires authors to write and what brings readers on board, and the importance of reading.
Jina ni Geoffrey Mung'ou, mwandishi wa miaka mingi wa vitabu vya Kiswahili, zaidi ya vitabu 20. Nimeandika riwaya, nimeandika novela. Kwa hivyo kichocheo cha kuandika vitabu ni kusambaza maarifa, kuandika kuna raha, kuandika kuna burudani. Kwa hivyo ndani ya vitabu kuna hekima, ndani ya vitabu kuna maarifa.
Nilianza kuandika zamani sana nikiwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta mwaka wa kwanza. Ni kitabu changu cha kwanza kinaitwa Mazingira, ambao ni utenzi kuhusu uhifadhi mazingira. Alafu baada ya hapo mpaka nikawa mhadhiri, ndipo nikaanza kuandika vitabu anuai. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu, hasa hadithi za watoto. Kilichonifanya nianze kuandika ni kuwa kwanza, mwanzo kabisa nilipata tu ule msukumo wa kuandika vitabu, yaani vitabu viuze uonekane jina lako kwenye maduka ya vitabu. Lakini baadaye wakati nimekuwa mwalimu na nikawa mhadhiri, nilikuwa natazama mambo ambayo watoto wanafaa kusoma. Utafiti umefanywa kwamba mtoto ambaye anapenda kusoma hadithi, mtoto kuanzia gredi ya kwanza, ya pili, ya tatu, awe anapenda kusoma hadithi tu mbalimbali, Kiingereza, Kiswahili kadhalika. Darasani anafanya vizuri sana katika masomo yote, ni rahisi kujifunza yale masomo, akili yake inapanuka, anaweza kufikiri vizuri na anaweza kujibu maswali kwa ufasaha. Na hivi vitabu vya sayansi vya Msururu wa Makumba, nilishinda tuzo ya wanasayansi 20 bora Kenya, nikapata hiyo tuzo kwa sababu ya kuandika hivi vitabu. Pia nimechapisha kamusi inaitwa Kamusi Teule. Hii ni ya kiwango cha sekondari, inafundisha msamiati.
2025, in October, I became a published author. Ladies and gentlemen, introducing my book. This is my autobiography. It's called Kana Kairu, The Dark Child by Lydia Gitachu. It took me a whole 10 years to get this book. Last year is when I decided, Lydia, we have to finish this. My book is very raw, very honest. It's about overcoming childhood trauma and all the strife.
Napenda kusoma na kusoma kumenisaidia kwa sababu you cannot empty your mouth without filling your mind. I'm reading a book called Hope Beyond Tomorrow, written by Mark Finley. This is a preacher now aged a bit. He has been in Kenya, but he's an American. And he writes about the importance of giving people hope. And without hope, there's nothing to really look forward to. When you read a book that is, let's say this one is about how many pages? 123 pages. It may take you 3-4 days, but the impression will last you a lifetime. And whatever you will get from this book, even if you pick one or two things, you can pass it on to the next generation.
Books have changed the way I think all my life. Currently, I have a book. It's a very interesting read. It's called Bhagavad Gita. This is the book. It's a book by they're called the Writings of Hare Krishna. This book has helped me not to have a stagnant mindset, a mindset that I am flexible. Today I can believe this, and tomorrow I am free to believe something else. The moment you start reading, you realize that your knowledge was very, very limited, and you actually become to notice that even some of the things that were in your belief system were actually wrong. Reading gives you a lot of knowledge. I can tell you, for someone who writes, you cannot write if you're not reading.
Naitwa Lois, napenda kusoma books sana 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 sana. But saizi because of the economy, venye maisha iko, kutafuta pesa hapa na pale, sipati time ya kusoma books. Nimesoma kitabu inaitwa Calabian Daughter na ilikuwa mzuri sana, na naweza taka kusoma zingine mingi, at least najikeep busy.
But right now we have writers, African writers. So if you have the culture of reading, I encourage you to read stories from Africa.
And this is one of them. Sawa sawa.
Kwa hivyo ni kuwahimiza Wakenya na wapenzi wa fani yote ile kwamba kusoma kuna raha, kusoma kuna hekima, kusoma kuna kujanjaruka kuhusu mbinu za kufaulu katika maisha na kuna hekima ndani ya vitabu. Kwa hivyo kusoma ni raha.
This is the only way we can pass knowledge permanently, because mitandao inaweza ikazimwa, stima inaweza ikapotea, but books will always be here. Let's read.